Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, support ya kuweza kupiga subscription na wengine kuendelea kutununulia credit. Asante tena zaidi. We can't take that support for granted. Ladies and gentlemen, niruhusu tuweze kusonga mbele nikueleze. William Ruto huenda akafungwa jela baada ya kuweza kutoka mamlakani kutokana na wizi pamoja na manyanyaso pamoja na kuweza kukiuka katiba ya Kenya, vitu ambavyo anazidi kuvifanya chini ya utawala wake. Ladies and gentlemen, wasomi wa sheria wamekuwa wakisema kwamba President Ruto huwa anakiuka amri za mahakama, vilevile huwa anaenda kinyume na katiba ya mwaka 2010. Kwa hivyo kutokana na hayo, huenda akitoka mamlakani akaweza kuwekwa kwa jela. Number 1, going against the constitution. Number 2, because of corruption. Number 4, yani number 3, because of ignorance. Sote tunajua kwamba malipo ya wizi ni kukamatwa na pesa zinaendelea kupotea kwa hii serikali. Ladies and gentlemen, Seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah ameweza kujitokeza na kuweza kuwaelezea Wakenya, just wait and see, President Ruto gonna be jailed in KAMITI because of corruption, because of going against the constitution, because of his ignorance. Akiwa anasema kwamba hajawahi ona president ambaye anakiuka sheria za mahakama, hajawahi ona president ambaye pesa zinaibwa na akiulizwa na kimya, hajawahi ona president ambaye anatishia wanasheria kwamba atatumia upanga kuweza kukatakata wale ambao wanapingana na serikali yake. Ladies and gentlemen, President Ruto huenda akafungwa kutokana na ukora, ukora ambao anatumia kuweza kuwaibia Wakenya, ukora ambao anaelekea Marekani ana sign deals. Hizo deals huwa aambii Wakenya kila ambacho amesign, anaficha. Okiya Omtatah, seneta wa kaunti ya Busia, anatueleza kwamba yeye amekwisha soma bajeti ya mwaka 2024 25 amemaliza, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo wananchi waliweza kumpea kutoka kaunti ya Busia. Katika harakati zake za kusoma hiyo bajeti, ladies and gentlemen, Okiya anatuambia kwamba aligundua for every budget 2023 2024 President Ruto has been stealing 100 billion from the budget. 100 billion from the budget ambazo anawadanganya Wakenya kwa kuweza kuandika maandishi mengine pale ndani. Okiya Omtatah anatueleza kwamba President Ruto 60 billion out of 100 amekuwa akidanganya Wakenya kwamba ni za kulipa mikopo ambayo imekuwa ikikopwa na taifa la Kenya. Yaani mtu anawadanganya kwamba 60 billion nitaweza kulipa maybe International Monetary Fund, hizo pesa haziendi pale. Mtu anawadanganya Wakenya kwamba pesa fulani nitalipa World Bank, halipi zile pesa, zile pesa zinaingia kwa akaunti zake. Okiya akaendelea kwamba about 40 billion zingine zinasemekana kwamba ni za matumizi ya ziada, yaani any other businesses. Sasa Okiya anauliza hivi, kulingana na katiba huwa inasema kwamba kila shilingi iwe accounted.
Kama ni 10 bob imetumiwa kununua kiberiti, iweze kuandikwa kwamba hiyo 10 bob iliweza kutumika kununua kiberiti. Kama ni 20 bob kuweza kununua chumvi, 30 bob kuweza kununua majani, waweze kuandika walinunua tea leaves. But sasa any other business ni kumaanisha kwamba huo ni uwizi wa kiwazi, kitu ambacho Okiya ameweza kueleza kwamba just wait and see, time will tell. President Ruto will be jailed. Okiya aliweza kumwambia Ruto kwamba you just wait. Huh? Just benchmark, angalia jinsi ambavyo marais wa mataifa mengine wameweza kukamatwa. Tuko na marais Afrika ambao wametoka mamlakani hivi wanafungwa pingu, wanaweka kwa jela kwa sababu ya corruption, kwa sababu ya wizi, looting, kwa sababu ya kukiuka katiba. Sasa hivi anaweza kakuwa na wafurahisha wale watu wake ambao wanamkuwa karibu, lakini akitoka mamlakani pap KAMITI. Okiya anasema kwamba sheria ndio inaongoza na wala sio kifua. The other day President Ruto was in Korea, South Korea. Hakujua kwamba marais wa Korea wameweza kufungwa wengi. Anyway, pata taswira kamili ya Okiya Omtatah jinsi ambavyo alikuwa anazungumza, kisha nikuelezee mengi.
We have a constitution in this country. So we cannot be said that we are being ignored. We have a constitution in this country. And within that constitution also there are measures to punish these people. There's going to come a time when we shall put them in jail for what they are doing today. Across the world, President Ruto was in South Korea the other day. I think he's still there. Let him ask himself how many presidents have been, ex-former presidents of South Korea have gone to jail. As he wants to admire South Korea, he must not decide whereby rogue presidents are jailed and punished.
President Park was the last.
Yes, and so does President Ruto want to be jailed when he leaves office? That's the question he should ask himself. He's not almighty. He must obey the constitution. There's no way out. And me, in discussing this bill, I would like everybody to go to the website of the National Treasury at www.treasury.go.ke/budget-books-1/. You will find 5 books there which contain the budget estimates of the current government that we are supposed to be discussing, but instead we are being taken the wrong way to discuss the Finance Act or the Finance Bill, which is premature. You cannot have a finance bill without a budget you want to finance. You must have the budget, then now come up with measures to finance that budget. But you are dealing with measures to finance what doesn't exist. But I want us to look at the budget estimates. The total number is about 4,500 pages. Right now I've read through all of them. And on my first reading, I've identified about 100 billion shillings that is being stolen. 100 billion. And in 2 items, one of them is the repayment of debt. There's about 40 billion shillings there that you cannot explain. Double repayments. When you come down, there's another thing. They call them other expenses. Now, other expenses of what? Our budgeting law, the law, not even a policy, the law requires that every item be identified, what you are going to finance. So you cannot have other expenses, other expenses. No, you must tell us this 10 shillings is going to buy this glass. So the question of other expenses is what you call budgeted corruption. So of that, in that component alone, other expenses of out of those 4,500 pages that are up there, is 52 billion shillings. So together, 40 billion plus 52 billion, you get 92 billion. That is being stolen, being placed here to be stolen. You see? And so you cannot be talking about there not being enough money that we want to buy, tax everybody, whatever, whatever. What we need is fiscal discipline.
Karibu tena ili tuweze kusonga mbele, lakini kabla ya hapo Wacha tu niweze kuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali chukua sekunde yenu 1 2 3, mupige subscription, mlike video, mubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Ladies and gentlemen, Okiya Omtatah anatueleza kwamba President Ruto because of corruption, because of looting, huenda kafungwa. Do you agree with Okiya Omtatah? How will you react ukisikia kwamba Bwana Ruto ameweza kukamatwa kutokana na ufisadi? Ladies and gentlemen, unajua ni kitu cha kuweza kushangaza kipindi ambapo Okiya Omtatah anatufungua macho kwamba katika ile bajeti unakuta kwamba 100 billion ni za wizi zinapotea. Hii bajeti ambayo unakazwa kuweza kukatwa pay as you earn, hii bajeti ambayo unakazwa kuweza kuongezewa bei ya mkate, bei ya vyakula ndio inaibwa. Hii bajeti ambayo inafanya makampuni mengine yameanza kufunga kutoka hapa nchini ndio inaibwa. Ladies and gentlemen, to trust what I'm talking about, let me just give you the list of African leaders who have been jailed so that you can believe me what Okiya Omtatah has told us, that President Ruto might be jailed because of corruption, because of looting, because of going against the constitution, because of his ignorance. President number 1 mwenye ameweza kufungwa katika kanda la Afrika, Jacob Zuma, South Africa. Aliyekuwa rais wa South Africa Bwana Jacob Zuma aliweza kufungwa jela mnamo mwaka 2021. Bado Jacob Zuma yungali hai. Alphonse Massamba wa taifa la Congo aliweza kukamatwa 1977. The moment aliweza kutoka mamlakani tu hivi alikamatwa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa rais wa Congo kuanzia 1963 up to 1968, akaweza kukamatwa 1977. So usije ukadhani eti kwamba President Ruto akitoka mamlakani hivi pap kesho yake ndiye atakamatwa. Hapana. Unakumbuka vizuri kabisa Okiya Omtatah aliweza kusema kwamba licha kwamba akichukua kesi mahakamani inatupiliwa mbali, anaendelea kukusanya yale makaratasi. Kipindi ambapo Ruto ataweza kutoka mamlakani itakuwa ni mahakamani kila siku mpaka siku ambayo Wakenya watapata justice. Ali Osman Taha aliyekuwa rais wa Sudan, yani vice president wa Sudan, akaweza kukamatwa mnamo mwaka aliweza kuhudumu kutoka mwaka 2011 mpaka mwaka 2013, vile vile mwaka 1998 mpaka mwaka 2005. Aliweza kufungwa mnamo mwaka 2019 na yuko kwa jela mpaka sasa hivi. Nanielewa? Tuko na mwenye anaitwa Baghdad Mahmud aliyekuwa prime minister wa taifa la Libya. Aliweza kuhudumu kutoka mwaka 2006 mpaka mwaka 2011. Akafungwa kutoka mwaka 2011 mpaka sasa hivi yuko kwa jela. Tumeweza kuelewana ladies and gentlemen? Nataka tu kukupea list, eh? Kuna Banana Kanan aliyekuwa rais wa Zimbabwe kutoka mwaka 1980 mpaka mwaka 1988, akafungwa kutoka mwaka 1997 mpaka mwaka 2001, akakuja kufunguliwa 2003. Na nielewa ladies and gentlemen. Tuko na rais wa Malawi mwenye anaitwa Kasim Chilumpha. Alihudumu kama vice president 2004 up to 2009, akafungwa mwaka 2006 na yuko kwa jela mpaka sasa hivi as we speak. Miaka ngapi hiyo? Tuko na Chihana Chakufwa aliyekuwa vice president vilevile wa Malawi. Inaonekana kwamba Malawi watu wanafuata sheria vibaya sana.
Ha? Aliweza kuhudumu 2003 up to 2004, vile vile 1994 up to 1996. Akafungwa jela 1992 to 1993, akafungwa jela 1972 1975. Tuko na Chiluba Frederick wa Zambia, aliyekuwa president wa Zambia since 1991 up to 2002, akafungwa 2003 up to 2009. Na nielewa ladies and gentlemen, kuna rais wa hapa nchini Burundi karibu na hapa tu aliyekuwa anaitwa Frederick Bamvuginyumvira. Hey, majina ya Burundi yawa. Frederick Bamvuginyumvira alikuwa ni vice president wa Burundi tangia 1998 up to 2001, akafungwa 2013. Tuko na aliyekuwa president wa Rwanda Bwana Gregory Kayibanda. Alihudumu 1961 up to 1973, akapewa kitu ambacho kilikuwa kinaitwa house arrest 1973 up to 1976, miaka mitatu. Na nielewa ladies and gentlemen. So kuna Haile Selassie wa Ethiopia, alikuwa ni emperor 1930 up to 1974, alihudumu akapewa kitu ambacho kilikuwa kinaitwa house arrest 1974 up to 1975. Tuko na Hama Amadou wa Niger, aliweza kufungwa 2008. Tuko na rais wa nchi jirani hapa, alikuwa ni rais ama nini? Vice president. Ha? Nchi jirani Tanzania, Hamad Seif Sharif, Tanzania and Zanzibari, akaweza aliweza kuhudumu kama vice president 2010. Alafu chief minister 1984 up to 1988, akaweza kufungwa 1998 up to 1991. Akafungwa tena kutoka 2000 up to 03. Kumaanisha ladies and gentlemen, maraisi ni wengi. So Bwana Ruto akiendelea kuleta haya mambo yake, tuko na Jean Kambanda wa Rwanda aliyekuwa prime minister 1994, alifungwa jela 1997. So ladies and gentlemen, President Ruto akiendelea kufanya haya mambo jinsi ambavyo Bwana Okiya Omtatah ameweza kueleza, huenda akaweza kujipata kwa jela kutokana na uwizi, kutokana na kukiuka katiba, kutokana na ignorance. Unanielewa? Okiya Omtatah ameweza kuwafungua Wakenya macho kwamba kwa hii bajeti kuna pesa ambazo mnaibiwa 60 billion mkidanganywa kwamba zinalipa mikopo, alafu 40 billion zingine zinasemekana kwamba ni za any other business zinaibwa. What is your take, ladies and gentlemen?